Yes bwana, karibu sana Walter Habari, na leo tunazungumzia swala zima la kwenye upande wa michezo, ambapo leo tunakwenda kuwa na mtanange mkubwa kabisa kati ya Simba dhidi ya Walima wa Rina Hasali wa huko Tabora. Hapa nawazungumzia Tabora United, ambapo mpaka sasa Simba ana mechi ngumu kweli kweli katika mwezi wa Februari nyingi akicheza away, lakini pia nikukumbusha kwamba Simba anauhitaji zaidi ushindi wa leo, ikiwa ni sehemu ya kujitengenezea kujiamini kuelekea mechi inayofuata ambayo Simba atakipiga dhidi ya Azam, wenyewe wanaita Mzizima dabi. Hivyo Simba anahitaji ushindi sana kwenye mechi hii ili aweze kupata confidence ama ujasiri wa kufanya vyema katika mechi inayofuata ambayo huenda ikawa mechi ngumu nyingine kwa mnyama. Lakini kingine ambacho kinailazimu Simba kutafuta ushindi kwenye game ya leo ni kile ambacho kimefanywa siku ya jana na watani wao wa jadi Young Africans, ambao walipata goli na kufanikiwa kuondoka na alama zote tatu dhidi ya Walimazabibu wa huko Dodoma, na wazungumzia Dodoma Jiji. Simba siku ya leo chini ya kocha wao wamekuja na kikosi kazi ambacho kinakwenda kuanza kwenye mchezo wa leo katika milingoti mitatu, akiwa ni golikipa huyu kutoka huko Uarabuni Morocco, namzungumzia Ayubu Lakred, lakini mbavu ya kulia akisimama namba 2 bora muda wote nchini Tanzania, hapa nazungumzia Shomari Kapombe, lakini mbavu ya kushoto akiwa ni captain mwenyewe Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa pia na mwendelezo wa kiwango bora. Katikati pale leo kuna mabadiliko madogo kufuatia kile ambacho kinaendelea huko AFCON. Enoki Inonga Baka Varane akiwa nje, nafasi yake anacheza Kennedy Wilson Juma, ambao pia kwenye mechi kadhaa nyuma refa aliweza kumwanzisha Hussein Kazi, lakini leo tunamuona Kennedy akianza pale kati wakitengeneza pacha ile na Chefondo Malone. Kwa hiyo pacha pale kati ni Chefondo Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma. Upande wa mkata umeme kiungo mkabaji ni meneja wa TANESCO mwenyewe, wanamuita Baba Karsar, hakikisha kwamba utaratibu unakuwa mzuri pale na mashambulizi mengi hayafiki kwenye safu ya ulinzi wa Simba. Lakini pia kwenye mbavu moja pembeni kule ama winga moja yupo Rastaman Kibu Dennis Prosper, akiwa ni mchezaji ambaye anasifika kwa mbio, ubunifu, namna ambavyo anamiliki mali, lakini pia spidi na nguvu ya kutosha kupiga mashuti yale golini. Lakini pia katikati pale akicheza mwenyewe Putin, Sadio Kanouté, na wakianza kwenye eneo la ushambuliaji pale na Job, Papa Omar Job pamoja na Saidi Ntibanzonkiza, Godfather Bujumbura huyu. Lakini pia playmaker wa timu ama ambaye anachezesha timu kwa siku ya leo akiwa amerejea tena uwanjani Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, baada ya kutoonekana uwanjani kwa muda mrefu akiitumikia adhabu baada ya kusimamishwa na Simba kufuatia kile ambacho kilitajwa kuwa ni makosa ya utovu wa nidhamu. Sasa juzi ilitoka barua rasmi kutoka Simba Sports Club kwamba Chama ameruhusiwa sasa ama amesamehewa na yuko tayari kwa ajili ya kucheza kwenye michezo inayofuata, na leo tunamuona kwenye lineup first 11 inayokwenda kuanza leo Simba dhidi ya Tabora United. Leo kufuatilia na mtanange huu basi utakuwa live hapa kwa sauti kupitia Walter Habari. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare.